Kwa kweli ni mdogo wangu. Mdogo wangu Dvoice ni mdogo wangu.
Mtoto mdogo sana. Kwa hiyo anakusalimia shikamoo.
Anasalimia.
Changamoto gani unazopitia kwa mfano kwenye hasa upande wa kutongoza wadada? Hata niimbe taratibu hiyo kwenye kutongoza wadada. Au ni ile kwamba wa mwanangu nishtulie alafu mimi nitamalizia.
Mimi ni mtu ambaye nazoeana sana watu. Kwa hiyo kuzoeana sana watu yani sio ngumu sana kwenye upande wa kutongoza.
Yes, ya mambo vipi? Ni siku nyingine tena ndani ya The Pod Chat, ndani ya The Bizz Media. Jina langu ni lile lile Uncle Chris, Chris J. Leo bwana nipo na uncle mwingine. Sasa huyu ni ANKOZALA. ANKOZALA, mambo vipi bwana?
Kama kawa.
Freshi.
Fresh.
Poa.
Ah, kama kawa.
Ya ANKOZALA. Jina lako halisi ni nani? Au ni ANKOZALA jinsi ilivyo hivyo hivyo?
Jina langu halisi ni Amani.
Amani.
Amani. Vitu Senzara.
Kwa nini ANKOZALA?
Ah, ANKOZALA. Anko ni heshima kwanza. Anko ni heshima. Pia Nzara ni jina langu la mwisho.
Okay, ndio ukajisema ukajiita ANKOZALA. ANKOZALA, kipindi unaanza hizi content ulikuwa wapi? Mara ya kwanza kabisa nilikuwa nakushuhudia. Hivyo kwa ni wapi pale?
Ah, mara ya kwanza naanza content nilikuwa nyumbani Iringa.
Nyumbani Iringa. Wewe ni mtu wa Iringa?
Content nilikuwa Iringa. Nikatoka nikaenda Mtera. Nikarudi Iringa, nikaenda Njombe.
Umezunguka sana.
Sana.
Safari ya Dar ilikuwaje mara ya kwanza kabisa sema acha niingie Dar kujitafuta kimaisha?
Ah, alhamdulillah ilikuwa salama. Nilifika salama, mapokezi yalikuwa mazuri. Mpaka sasa.
Ni nini hasa kama unakumbuka vizuri kwamba hiki ni kitu gani ambacho kili kusukuma kuingia kwenye mtandao wa TikTok hasa kwenye upande wa content creating?
Ni kuona kuna watu wanafanya kitu na napenda na pia nikijaribu naona kama naweza. Kwa hiyo jambo linisukuma sana nifanye content.
Ufanye Content creating. Mara ya kwanza umeingia content, labda mtu kwa maumbile yako ulionayo haikukuvunja moyo ukasema watu wana comment zikawa huyu vipi tena mtoto au mtu mzima? Ulichukuliaje comment mara ya kwanza kabisa?
Mara ya kwanza mimi ni mtu ninayepotezea sana vitu. Kwa hiyo nilikuwa siweki sana akilini. Ndio maana hata hivyo umri wangu nilikuwa sijautambulisha kabla. Baada ya muda fulani ndo nikautambulisha.
Alafu hapo kwenye umri uliwatisha wengi. Nakumbuka uliweka post ya wewe na Dvoice. Ukasema muulizeni huyu mimi kaka yake. Picha ilitembea kidogo hiyo.
Kwa kweli ni mdogo wangu. Mdogo wangu Dvoice ni mdogo wangu.
Mtoto mdogo sana. Kwa hiyo anakusalimia shikamoo.
Anasalimia. Anasalimia.
Na sasa kama ukikumbuka vizuri labda tuseme kwamba ni clip gani ambayo wewe ilikutambulisha mara ya kwanza kama unaikumbuka sema hii clip ndio ilifanya mimi niwe ANKOZALA.
Clip fulani nilikuwa nafanyaga clip fulani hivi. Nadhani na clip fulani nilifanya nikiwa sana sasa Njombe. Ilienda sana. Kwa clip nilikuwa nafanya Iringa zinaenda, lakini na clip fulani ilienda Njombe. Nikaja kwa clip fulani hivi ya Njombe ya kuhusu baridi ilienda. Nikaja kufanya clip ya kuhusu kama Clam ikaenda, kumkopi Clam ikaenda. Ni clip kama hizo zilienda sana, hizo ndio ambazo nazikumbuka zilienda sana.
Zilienda sana. Hebu tupige umbea kidogo ANKOZALA. Changamoto gani unazopitia kwa mfano kwenye hasa upande wa kutongoza wadada? Hata niimbe taratibu hiyo kwenye kutongoza wadada. Unaanzaje anzaje yako? Au ni ile kwamba wa mwanangu nishtulie alafu mimi nitamalizia.
Hapana, mimi siko hivyo.
Upoje?
Sipo hivyo. Sipo kusema nishtulie. Ila mimi ni mtu ambaye nazoeana sana watu. Kwa hiyo kuzoeana sana watu yani sio ngumu sana kwenye upande wa kutongoza.
Unafunguka.
Kwa hiyo Tofauti na ile ambayo mtu anajitenga tenga, kwa ile ni ngumu sana. Mtu hata akisikia neno huyu ameniambia hivi, yani ngumu kwa sababu umejitenga tenga, lakini umeichanganya sana.
Inakuwa rahisi.
Ukisema jambo yani jambo
Kwanza unaingia kiutani utani, kumbe unamaanisha.
Eh, ndio hivyo.
Unajipakulia manyama.
Eh.
Kuna story ambazo ziliingia mtu. Mimi jamani umbea jamani, lakini sasa nitafanyaje hata niongee. Kuna Nono Zara. Napiga kwenye mshono hapo hapo. Po po. ANKOZALA ilianzia wapi Nono Zara? Kwamba nilikuwa nasema kama sasa ANKOZALA na Nono TZ wana mahusiano.
Ila mapenzi hamna. Nono Zara kuna akaunti alishoga na yeye mwenyewe Nono. Kwa alianzisha akaunti akaja kuikuta mtandaoni, ni hivi ngoja nishirikisha hivi hivi na hivi poa. Kwa hiyo ikawa ni hivyo tu.
Kwa hiyo hakuna mapenzi kati ya wewe na Nono.
Ah,
Usimkane bwana, unaweza kujua kama mtu anakuana.
Tuliachana, tumeachana muda sana.
Mliachana.
Tumeachana muda sana.
Jamani, watu wanamtongoza Nono wanamkosa jamani, ANKOZALA akapita kama upepo. Shwa.
Tuliachana.
Nono ni mwanamke wa aina gani kwako? Alikuwa ni mwanamke wa aina gani kipindi mpo kwenye mahusiano?
Nono mwanamke mzuri, heshima nayo, msikivu. Kwa hiyo tuliishi vizuri, ndio maana mpaka sasa tumeachana, lakini sio kama ugomvi. Juzi tumetoka kushuti clip kama jana umeiona. Tumetoka kushuti clip. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumegomba, yani tumeachana sio kwa ugomvi ule. Kwa hiyo ni sasa amekuwa ni mwanangu sana tu.
Yeah. Kuna kipindi Nono alizushiwa taarifa ambazo sio zenyewe na baadhi ya vyombo vya habari na matiktoka wengine kwamba kwa sababu Nono amepungua uzito wake ni kwamba
Yaani singesanisha kwa hiyo. Zile taarifa mwenyewe nilizisikia. Na Nono ni mtu ambaye waga jambo yani analipokea kama lilivyo. Kwa hiyo ni mshauri tu, sio kila kitu cha kupokea na sio kila kitu cha kuweka akilini. Ukiweka akilini kila kitu ndio kinafanya hicho hicho kitu ukonde, ndio watu wakuseme tena. Kwa hiyo nikamwambia afocus tu na mambo yake, asiwasikize sana watu. Mwisho wa siku kama unavyoona, mwisho wa siku alikuwa anaongea ongea, mwisho wa siku akanyamaza, watu wakaendelea kuongea, mwisho wa siku wenyewe wamechoka, wameacha.
Wakasahau.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Wameacha. ANKOZALA, haujawahi kufikiria kwamba na wewe uingie kwenye kikundi labda cha baadhi ya makomedian kama tunavyoona wengine wanavyofanya wakina labda unakuta kuna ile combination labda ya Leonardo na watu wengine, Eliud na mtu wengine, Mama Chanja na Asma, nani na nani. Hujawahi kuwaza kama na mimi ANKOZALA labda niwe na combination ya mtu fulani ambao tunaweza kufanya kitu kikaenda zaidi mjini?
Anko, mimi sipendi kufanya combination ya mtu moja kwa moja kwa sababu mimi bado nahitaji kujifunza vitu vingi, kufanya mambo mengi. Ndio inavyotakiwa katika sanaa. Kwa hiyo nikisema niwe tu na fulani tu ni ngumu kupata vitu vipya. Kwa hiyo ina maana leo utanikuta na shuti na Chatu, kesho utanikuta na shuti na Mwanya, kesho kutwa utanikuta na shuti na nani? Nani? Meda Bangulo. Yaani ni watu ambao tofauti tofauti, unabadilisha kila siku nani.
Watu.
Kiasi kwamba kuna kitu unakipata tofauti. Maana mtu anakuambia mashabiki au nani, ukishoot na fulani mtaua sana. Maana anapenda ujichanganye, yani tofauti tofauti, walete ladha tofauti.
Ujichanganye. Msizoeleke kama unashoot na mtu mmoja.
Sababu ukisema ushuti na fulani tu, mwisho wa siku mtasikika, mtanani, ila mwisho wa siku mtatulia. Kwa sababu ubunifu wenu wenyewe wawili ushaisha sasa. Kwa inabidi mtafute ubunifu kwa watu tofauti tofauti, sio mkae sehemu moja. Kwa hiyo hiyo sio kwamba mbaya sana na wanaofanya hivyo, sio kwamba nawazuia wasifanye, a ni nzuri pia, lakini wajitahidi pia kama kundi ujichanganye na kundi kingine ili upate vitu vingine vipya.
Ile content yako usizomu, usinizomu.
Ile zoom.
Ulitoa wapi hiyo idea?
Ile idea nilikuwa Dodoma. Kwenye biashara za bosi wangu PM Furniture, tulikuwa tunatangaza mambo ya promo ya furniture. Kwa hiyo ile idea ni kuwepo UDOM. Chuo cha UDOM pale. Nilikuwa tumefika pale kupiga picha, kurekodi nini kuhusu biashara. Kwa hiyo nikawa Tumeingia mpaka ndani sehemu ambapo wanafunzi waga na perform nini, wanaonyesha talent nini. Kwa hiyo sehemu ile ni kama mimi sasa ndo kama Diamond mwenyewe, ni kama Marioo mwenyewe, ni kama Harmonize.
Watu huyo.
Eh, mimi kama Alikiba. Kwa hiyo nilikuwa na wapa vibe sana. Naimbia kila nyimbo na wanaitikia. Akajibu. Sasa mwisho wa siku nikamwambia cameraman, sasa alikuwa anarekodi mimi. Cameraman, onyesha mashabiki, nimejaza mashabiki. Cameraman akaonyesha mashabiki kule ambako mashabiki hawapo. Nikamwambia cameraman, zoom. Zoom mashabiki. Kwa hiyo ile ni zoom mashabiki. Kwa hiyo nilivyoposti, watu wakapokea comment zote zoom. Kwa hiyo kumbe zoom hii ina kitu.
I see.
Hii kumbe ni nzuri, watu wameipenda. Kwa hiyo ndio maana nikaifanyia clip baadhi za kuongezea, maana mtu anakwambia Nzala na, watu wengine wanakwambia Nzala usifanye zoom muda wote, fanya ubunifu. Ila kuna watu wananiambia Nzala, mi bila clip ya zoom kuona mpya, yani unajua mtu yani anapenda yani kile kitu kionekane. Wengine mpaka wanatumia hela, ndugu yangu. Wanatumia hela, Fanya zoom mpya.
Content ya Zoom.
Kwa hiyo ile niona imepokelewa ni nzuri. Kwa hiyo ndio maana nikitulia nikipata muda siku yoyote naifanya na post. Na inahitaji ubunifu mkubwa sana ile.
Yeah, ni kweli kabisa. Okay. Hujawahi kuwaza kuingia kwenye matamasha ya stand up comedy kama watu wengine wanavyofanya?
Ah,
Au ina watu wake hiyo?
Nimewahi fanya. So ina watu wake. Unajua stand up ni stand up, yani ni comedy, sio kwamba ni ngumu. Stand up sio ngumu. Lakini stand up inahitaji maandalizi. Stand up inahitaji maandalizi, ndio maana mimi utaniona leo nimeenda stand up. Baada ya nani show zingine siende. Yaani inahitaji maandalizi, maandalizi na nini ni muda. Kwa hiyo muda unaweza ukakosa kabisa. Kwa hiyo ndio maana kuna show baadhi kama umeniona show baadhi.
Baadhi
Kuna show ambazo zimekataa, show zimekubali. Ila kwa hiyo ni show fulani ambayo inahitaji akili, ubunifu, kutulia.
Hivyo umesimama kwa watu 10,000 au 3,000 unachekesha afu hamna mtu anayecheka, unajisikiaje?
Hiyo ilinitokea, sema walikuwa wanacheka basi. Lakini usicheke. Usicheke maana siku hiyo hawakucheka. Kwa hiyo ilinitokea na comment sana zikomentiwa sana mjini huko wapi YouTube wapi, comment sana. Uvivu wa kulima nini. Kwa hiyo ilinitokea hiyo. Kwa hiyo na siku ile show ilikuwa hivi. Hii jambo sikusema, show ilikuwa mimi nilitegemea pale napanda na perform dakika sio chini ya 7. Kwa hiyo kuna material ambayo najua haya material nikianza nayo. Material ambayo naanza nayo yanachekesha lakini inahitaji akili. Na kabla sijafika material ambayo najua bila ila ile akili ya kuumiza, hata mtu wa D ambaye ana D anaweza akacheka. Nikasema haya namaliza nayo. Kabla sijafika na yale material namaliza nayo, huko napewa ile signal kwamba muda umeisha.
I see.
Muda umeisha. Kwa hiyo nikajaribu kumalizia tilo la mwisho tu ile, na kidogo watu wakacheka na nikatoka. Kwa hiyo ile ilinipiga sana usoni. Niumiza sana kwa sababu nilivunja uaminifu watu wengi. Wakategemea Nzala ni mtu ambaye ana content za kushuti tu. Sio za perform live. Kweli niumiza. Mwisho wa siku mambo mengine akaendelea, nikapata tena show ijayo nikafanya ikafaa vizuri zaidi. Kwa hiyo natumai nikitulia zaidi tena nitafanya show nyingine.
Na kama ulivyosema kwamba kuna watu ambao wana content za kushuti, imetokea kuna comment nyingi sana ambazo baadhi ya ma content creator wachekeshaji wakipanda majukwani wanasema wewe ni mzuri sana kwenye kushuti zaidi ya live performance. Unadhani kama kuna ukweli ndani yake kwamba mtu akishakuwa ni content creator wa mtandao inakuwa ni vigumu kusoma mbele za watu kuchekesha?
Wapo. Wapo. Najua si content creator, sio kila mtu content anafikiria mwenyewe. Najua saizi ni biashara, imekuwa biashara kubwa sana kuhusu sanaa. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa anaandikiwa, mtu akawa anabuni, lakini ushauri mwingi katika kushuti. Kwa hiyo ile inamkata kwa sababu akisema atafute content za kupanda pale juu, sababu amezoea sana kuandikiwa, anaweza akapanda pale akasahau.
Akasahau.
Ehe. Au akapanda pale pia asichekeshe kwa sababu ni kitu ambacho hajakizoea.
Kwa hiyo ile na wakati mwisho wa siku mtu anamtafsiri kwamba huyu anajua tu content za nani za kushoot. Ehe, kwa hiyo ndio kwa sababu kushoot ukikosea unarudia. Pale ukikosea babu urudie pale.
Rudi ndio imeenda hiyo.
Eh, ukikosea pale basi.
Na iko live.
Eh.
I say. Vipi mahusiano yako wewe na matiktoka wengine? Je, kwa sababu kuna ile kwamba kuvumbiana, kufanyaje, wewe na matiktoka wako mkoje?
Ushirikiano. Mimi sio TikToker ndio.
Content creator.
Kwambia tu mimi sio TikToker sababu mimi na watu YouTube na watu Instagram na watu Facebook na watu TikTok unakosema. Kwa hiyo ukiniambia TikToker unakuwa kama ni base moja. Kwa hiyo mimi sio TikToker. Kwa hiyo ushirikiano na wasanii wenzangu, content creator wenzangu ni mzuri. Nafanya kazi vizuri na ni japokuwa nafanya kazi ila mambo ya kuvimbiana yapo. Kwa hiyo nafanya kazi, usimchukulie mtu kuvimbia, fanya kilichokupeleka, fanya kazi. Umefanya vizuri, wafikishe mashabiki zako wafurahi.
Wewe unaamini katika ustar?
Yaani kuamini katika ustar?
Yaani kwamba mimi ni ANKOZALA, nishakuwa star, naweza kavimbia mtu mwingine, hata mashabiki barabarani. Unaamini katika hiyo?
Hiyo lipo. Lakini mimi sipo hivyo. Mimi sio mtu wa kuwavimbia mashabiki. Ehe, labda kama mashabiki walihisi nimekuvimbia, haiko hivyo, bahati mbaya labda au nini, makosa ya kibinadamu, ila mimi sivimbii watu. Ehe, sivimbii watu kwa nini? Kuna muda utahitaji msaada kutoka kwa watu afu ukakosa. Kisa nini? Mtu mmoja tunaweza kumvimbia. Mtu mmoja huyo akakuharibia wewe nani yako yote.
Platform yako nzima. Kweli.
Huyo mtu mmoja ni nani? Kwa hiyo huyo mtu mmoja uliyemkosea anaweza kasambaza maneno au dogo jao. Huyo mtu mwingine naye akisema tu mtu jao, anaweza mtu akaenda comment kwenye nani yako, wewe hivi hivi na hivi, na mtu mwingine ishamtokea na amesikia, naye akareply nini. Kwa hiyo inayo kupotezea watu wakaamini.
Ikaibua.
Ehe, kwa hiyo ndio hivyo. Sio vizuri kumvimbia shabiki na sio vizuri kuwavimbia pia wasanii wenzako. Kwa hiyo pale panapohitaji kufanya fair kwa mashabiki, fanya fair. Pia mashabiki muda mwingine wanafanya mtu akavimbia. Mashabiki anadharau. Wadogo njoo hapa. Umeelewa? Wadogo njoo. Nini yani anakuta like yani mbwa. Njoo.
Hajauliza ni nani, hajui ni ukoje.
au vipi? Yani, Anakujua kabisa wewe fulani, ila ndio ile like yani
anapima imani.
Yani sio kama wakataka kuita yani ile inaita kwa dharau, ni kama yani sema mtu ambaye umetengwa yani lazima uende. Kwa ile inakata mtu muda mwingine unaenda ila anasema naenda kwa sababu nisionekane ni mtu ambaye nimekataa.
Usionekane unavimba.
Kwa hiyo ndio hivyo inatokea hayo mambo. Kwa hiyo na sio mazuri sababu kwa mtu mwingine anaweza siende afu ikaonekana anavimba na kataa, ila tatizo ndio kama hilo.
Kwako ANKOZALA ni matiktoka gani au ma content creator gani? Sababu kuna matiktoka na ma content creator ambao kwako wewe unawaangalia, unawakubali kazi zao unazofanya, unawapa big up.
Mimi ni mtu ambaye nawafuatia watu wengi sana. Kwa hiyo ukiona mimi naweza leo nikamkubali fulani, kesho nikamkubali fulani, kwa sababu leo fulani anipatia hichi kitu najifunza, kesho anipatia mwingine kitu kingine tofauti anajifunza. Kwa nikisema fulani, hapana. Unajua kila mtu sio amekamilika kwa kila idara. Ehe, ndio maana nikisema nifikirie kuhusu stand up nitamtafuta fulani. Nifikirie kuhusu nini nitamtafuta fulani. Kwa hiyo ni sehemu tofauti tofauti.
Unazungumzaje tuzo za comedy ambazo zimetoka sasa hivi? Kuna tuanzie hapo kwamba tuzo za comedy zimetoka sasa. Kwako ANKOZALA, nikikupa tuzo ya mchekeshaji bora mwaka 2024 utamkabidhi nani? Kwa maoni yako mwenyewe.
Ningekuwa mimi niko kwenye list ya hiyo tuzo nikishaji 2024 ningejipa mwenyewe.
ANKOZALA anatukwepa maswali. Au nikufanyie swali liwe gumu?
Ningekuwepo, mimi sipo kwenye tuzo. Kwenye tuzo sipo kabisa. Ningekuwepo ningejipatia.
Basi nikufanyie
Kwa sababu unajua kwa nini? Kwa makomediani wengi wametoka tokea muda, wametokea muda. Na wamefanya vizuri sana. Na kila mwaka wamefanya zaidi. Kwa sababu nasema najipa mimi kwa nini? Mimi mwaka 2024 ndio mwaka wangu wa mafanikio sana. Mimi kuna mtu amenijua 2024 mpaka anamaliza mwaka Mtu bado ananikubali. Yaani watu hawajanichoka, Hawajanichoka.
Hawajakuchoka.
Ndio maana 2024 nimeingiza followers wengi sana ambayo mtu ametumia miaka kuingiza. Kwa hiyo ila japo hilo jambo hajatazama. Na mimi ndo mtu ambaye mpaka saizi ukiachana na hawa wanaofanya prank kina Zero Brain kina nani, mimi ndo content creator wa kuongea kufanya comedy, naongoza kwa viewers Instagram.
I see.
Na viewers wengi mimi hapa.
Sikujua hiyo.
Kwa hakuna mtafute content creator yoyote mwenye viewers iliyovuka milioni 17. Achana hawa kina Zero Brain, kina Vocha, hawa kina hawa prank nini. Achana hawa. Acha mtafute content creator yoyote aliyofikisha viewers milioni 17 Instagram.
Instagram. Na pagumu.
Ukiachana ile na video tuliyofanya ya Klamu ile milioni 70 sijui. Achana na ile.
Milioni 70 views.
Ile 2025. Kwa achana na ile. Nani? Angalia nani? Ukiachana na mimi. Na milioni 17 sio video moja. Kwa hiyo ukiangalia, kwa hivyo ni video nyingi ambazo mimi nimekiweza, ila ni jambo linaloonekana la kawaida. Kwa hiyo mimi sisemi chochote, ila ningekuwa mimi natoa tuzo. Pia ningekuwa nimeshiriki, ningejipatia mwenyewe. Ila sio kwa ubaya, kwa muonekano, kwa maono yangu mimi.
Of course maono yako mwenyewe. Na ni kwa sababu ukiangalia milioni 17 ni Instagram. Unajua Instagram pagumu sana kule. I see. Leo Ankozara ushafanya labda kazi na makampuni mangapi ambayo umeingia nayo ubia?
Kampuni yapo mengine tumesainiana bado sijafanya kazi. Mengine ni bado sema kama bado. Bado maana Tulifanya ni sema ni biashara za kawaida.
Kama bado. Okay. Ni kiasi gani ambacho mtu anasema natamani Ankozara afanye matangazo yangu. Labda mimi Ankozara napatikana kwa shilingi kadhaa. Unasikia msanii anakuambia mimi bila milioni 10 sipandi stejini.
Mimi sio mtu wa kujinadi. Mimi nafanya biashara kutokana na mtu ambaye biashara yake naifanya na mtu anavyokuja kwangu na mtu amekuja na bajeti gani na kazi yake hiyo bajeti kweli kazi yake inaridhisha. Uweze ukafanya kazi ya mambo ya bandari afu kafanya kazi bei moja na mtu kazi ya kuuza labda sema nini
simu au nguo.
Vitu kama hivyo. Kwani ni kazi mbili tofauti.
Unaangalia ukubwa wa kazi, kiwango cha kazi ya
Ukubwa wa kazi na promo kwenda wapi na bajeti yake ikoje.
Kwa hiyo wewe hauna gharama maalum. Ni kuangalia kwa sababu watu msiogope jamani, Ankozara yuko fair, mtafuteni, ongea biashara yako na yeye atafanya kazi. So mtu anakuambia mimi bila milioni 1 sifanye kazi yako. Kwa hiyo nimeipenda sana hiyo. Ankozara, unamshauri nini ambaye kijana ambaye anatamani kuwa kama wewe au anatamani kuwa TikToker au content creator na hajapata mwanga? Sababu wengi ma content creator na ma TikToker wana hawawapi watu direction kwamba sio ukipita hivi ukipita hivi, anadhani kama ukimpa direction anakupita wewe ambao umempa direction.
Mimi sipo hivyo. Ndio maana hata mtu akinipigia simu akiniomba ushauri kuhusu sanaa, mimi nitampa shauri na huwa nawapa ushauri kwamba siku zote ukitaka kufanya kitu kipende hicho kitu. Na kipende hicho kitu usipende sana kusikiza ushauri mwingi. Ushauri ndio chanzo cha kuhamisha vitu usifike unapotaka. Kwa hiyo usisikize sana ushauri. Fanya mambo yako, ushauri pokea, ila akili za mwenzio changanya za kwako.
Kabisa.
Kwa hiyo apende kazi yake, azidi kuwa mbunifu, labda kama ndio mambo ya kushuti, azingatie mambo quality ya kamera, azingatie content kali, mazingira. Natumai mazingira yanalingana na content yenyewe. Na content unamfikishia mtu ataipenda. Kama kucheka mtu acheke sana content unayofikiria. Na kama ya kuelimisha mtu aelimike.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana naambia mtu afanye kitu kama hicho. Akifanya kitu kama hicho, akipania kweli bila kuchoka, natumai atakuwa tena mkubwa zaidi ya mimi.
Atafika mbali. Kwa kumalizia kabisa, leo Dodoma kuna kitu kinaendelea cha kiserikali, cha kichama, cha mama. Lakini kama nadhani labda hujawa mtandaoni leo, mmoja wa mchekeshaji au mmoja wa comedian kateuliwa bwana kuwa katibu mkuu wa UVCCM taifa.
Nani?
Tunamzungumzia Leonardo. Leo kateuliwa na mama.
Imekuwa story kubwa sana na alisema sasa leo imetimia. Mama amempa ukatibu mkuu UVCCM taifa. Unasema nini kwa hiyo Leonardo au unamwambia nini Leonardo?
Jambo la heri. Unajua comedian sasa hivi ndio tumeonekana sana kwenye mambo, yani hapa ni kwa Tanzania sasa hivi comedian ndio tumeonekana na tumetawala sana.
Kabisa.
Kwa hiyo jambo hilo likitokea kwa comedian tunafurahi. Ndio jambo la tuzo ilivyokuja tumefurahi sana. Sababu litulia, yani haikuwepo hilo jambo, yani jambo lilikuwa yani kuonekana tu pongeza kawaida, ila mambo ya tuzo hamna. Kwa hiyo ilivyokuja tumefurahi sana hiyo jambo.
Imeweka thamani.
Sababu tunazidi comedian kupata kile mwanga kwamba kumbe comedian tukifanya kitu Tunathaminiwa.
Tunathaminiwa.
Kwa hiyo tunazidi kupush zaidi. Kwa hiyo nashukuru na nafurahi kwa mama kufanya kitu kama hicho. Jambo kubwa sana.
Mpe neno Leonardo basi na impe pongezi.
Leonardo Ndio maana nakwambia jambo kubwa sana, pia sanaa zima ameibeba. Kwa hiyo jambo la heri Leonardo, aendelee kufanya kazi na ubunifu uendelee. Ni ndugu yangu sana na ni mshikaji wangu sana. Nashirikiana sana mambo ya ushauri. Ndio maana.
Basi tukimalizia kabisa, ANKOZARA, unawaambia nini mashabiki zako kwa mwaka huu 2025? Wategemee nini kutoka kwa ANKOZARA?
Mambo mazuri sana. Mambo mazuri mpaka sasa na video imefungua mwaka na views milioni 70, na kwa hiyo mambo mazuri yatakuja zaidi. Kwa hiyo natumai waende kunifuatilia kila sehemu, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok. Kwa hiyo kazi zitapostiwa kila siku. Kwa hiyo fuatia kazi jana na akaunti zangu, natumai utafurahi.
Yeah. Asante sana bwana kwa kuja ANKOZARA.
Shukrani.
Nimefurahi sana sana sana.
Shukrani.
Bwana, jina langu ni lile lile Uncle Chris J, lakini leo nilikuwa na ANKOZARA. Huyu ndio uncle anayefahamika, tukitoa Uncle Shamte anafuata ANKOZARA. Ilikuwa ni The Pod Chat season ya 3 na hapa ni The Bizz Media. Mpaka siku nyingine, bye bye.